Ni Emmanuel Shalali. Tuanze kwa kuiangazia malighafi ya miwa. Wakulima wa miwa wilayani Kilombero wamepata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 30 baada ya kiwanda cha sukari cha Illovo kilichopo wilayani humo kukataa kuchukua tani 250 za miwa iliyovunwa kwenye mashamba ya wakulima hao kwa madai kuwa miwa hiyo imekaa muda mrefu baada ya kuvunwa na hivyo kutofaa kwa uzalishaji wa sukari. Ikumbukwe kuwa Novemba 14 kiwanda kiliagiza wakulima kuanza kuvuna miwa yao, ambapo wakulima walivuna miwa hiyo Novemba 15 mwaka huu na kuipeleka kiwandani. Hata hivyo, kiwanda kilisimamisha uzalishaji siku hiyo baada ya mitambo yake kuharibika, hali iliyosababisha miwa hiyo kukaa kiwandani hapo kwa siku 5. Naungana naye Kaslida Mgeni Mlimila katika kuangazia habari hii.
Hawa ni baadhi ya wakulima wa miwa wilayani Kilombero ambao hukiuzia kiwanda cha Illovo miwa wanayozalisha. Wanaelezea kusikitishwa kwao na kiwanda kuwabebesha hasara hiyo kubwa, wakati tatizo ni la kiwanda. Kinachowaumiza ni namna kilimo hicho kinavyowagharimu fedha nyingi ambazo ni mikopo kutoka taasisi za fedha. Wanajiuliza namna watakavyorejesha mikopo hiyo baada ya miwa yao kutupwa.
Sababu kwanza kilimo chenyewe cha gharama kubwa mno na kiendesha kwa mikopo ya mabenki.
Lakini kipindi tunachokata sisi sasa miwa yetu, usafirishaji unakwama, mara waseme kiwanda kimeharibika.
Kwa hiyo siku walivyokuwa wamefungua hivi viwanda vyote viwili, na huku magari tumepakia haya magari, tumepakia umuo wa magari yote kwa muda mwafaka. Kufika kule kweli wakausitisha, wakasema na umuo wenu umekwisha muda, hauruhusiwi kuingia kiwandani.
Wakulima wa miwa wanamuomba Rais Dr. John Pombe Magufuli kuingilia kati swala hilo, kwani kiwanda kimekuwa kikiwanyanyasa kwa muda mrefu sasa kwa kuwadhulumu wakulima kwa namna tofauti na kuwafanya wazidi kuwa maskini licha ya kupoteza muda wao mwingi katika kilimo hicho.
Tumekuchagua utusaidie sisi wa tusikie wakulima wadogo wadogo, sisi mtusaidie. Tunasema kwa uchungu, tunalia kabisa.
Kwa hiyo tunaomba msaada kwa rais huyu mpya aliyoingia, atusikilize.
Hata hivyo, chama cha wakulima wa nje wa miwa Kilombero KCGR kinaona kuwa hasara hiyo wakulima hawawezi kuibeba, kwani ni uzembe wa kiwanda, hivyo lazima wakulima wafidiwe. Kinyume na hapo, watakifikisha kiwanda kwenye vyombo vya sheria.
Na sisi kama atashindwa kulipa, tutafuata hatua zingine za kisheria, kwa sababu tunaamini kwamba hasara hii imesababishwa na uzembe wa watendaji wa kiwanda cha sukari Kilombero.
Uongozi wa kiwanda ulipotakiwa kuzungumzia malalamiko hayo ya wakulima kwa njia ya simu, ulianza kutupiana mpira. Wakati meneja wa kitengo cha wakulima wa nje Illovo Bwana Zabriel Msechu akisema yeye si msemaji, kaimu meneja mkuu wa kiwanda Luga Mkamu anawaambia waandishi wa habari wawasiliane na uongozi wa chama cha wakulima yaani KCGR.
Wao ni chama, tuna mkataba nao na wanawasiliana na idara yetu ya wakulima wa nje.
Ndio.
Tuna watu ambao wanashughulika nao.
Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.